Karibu Tuzo Online.
My name is Livingstone. Jina lake ni jiwe linaloishi. I come from Johannesburg. Anatoka katika mfuko wa Yohana. I jicho jicho.
E bwana, huyo ni Salim Kikeke, ni mtangazaji fulani hivi ambaye amekuwa na vituko vingi sana. Tukio la mkalimani katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Dodoma limekuwa na sura ambayo kila mtu amekuwa akizungumza kwa namna yake. Umemwona hapo Salim Kikeke na yeye akiamua kutafsiri kutoka lugha ya Kiingereza kwenda lugha ya Kiswahili, lakini kile anachokiongea na kile ambacho kinatafsiriwa unaona vina maana mbili tofauti. Lakini pia mi nimeona nikukumbushe tukio hili la mkalimani ambalo pia liliwahi kutokea hapa Tanzania katika hifadhi ya taifa kule mkoani Arusha, katika hifadhi ya Serengeti. Hem, nikukumbushe kidogo umsikie hapa mkalimani huyu ambaye alitafsiri.
Hi. My visit to Tanzania has been beautiful, gorgeous. The people are fabulously wonderful and friendly. Greetings are always jambo, happy to be here. The land is beautiful, beautiful. The animals are wonderful.
Anasema Watanzania mnalia sana njaa, kila siku mnalia njaa wakati mna maua nyumbani, simchemsha maua mnywe. Anasema si vizuri kulia njaa.
The variety of animals and people you see is incredible, unlike anywhere else. It is just fabulous.
Anasema mnamuomba rais wenu awapikie chakula, kwani rais wenu ni mpishi? Angaikeni, fanyeni kazi, chemsheni hata nguo mle.
It will be an experience to savor for all of your life. It is fantastic and beautiful and incredible and just unremarkable.
Anasema muhangaike na pembeni za nchi huko muache, rais hawezi kutoka Ikulu kuwapikia chakula, hivyo mjipikie wenyewe.
Is it good?
Good, yes.
Da, noma sana. Ndio wakalimani wetu hao ambao wanatafsiri lugha mbalimbali kuja kwenye lugha ya Kiswahili. Yepi maoni yako juu ya vitu hivi ambavyo vimekuwa vikitokea kwa wakalimani pindi ambapo wanatafsiri lugha moja kwenda lugha nyingine? Unafikiri kuna kitu gani haswa ambacho huwa kinatokea na kumfanya mkalimani kutafsiri tofauti na ambavyo anapaswa kutafsiri? Je, ni kweli kwamba anakuwa hajaelewa au kuna kitu gani ambacho kinatokea? Unaweza ukatupa experience pia kama wewe umewahi mkalimani, je, ulitafsiri vipi na kitu gani haswa ambacho huwa kinasababisha wakalimani kutafsiri tofauti na kile ambacho muhusika wa kwanza anakuwa amekiongea? Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa. Lakini mie sikuachi hivi hivi na kuacha na kituko kingine cha Salim Kikeke ambapo yeye alikuwa anaimba wimbo wa Zuchu Sukari. Bwana bwana balaa. Huyu hapa Salim Kikeke, mtangazaji wa BBC.
Sukari, sugar, sukari, sukari, sugar, sukari. My name is Livingstone. Jina lake ni jiwe linaloishi. I come from Johannesburg. Anatoka katika mfuko wa Yohana. I jicho.